Habari mpya ni kwamba striker Burkina Faso Yacoubasogna dili lake ni na Young Africans limeisha na sasa nguvu imeelekezwa kwa Jameskotei ambaye ni mchezaji wa zamani pia wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye aliachana na kwenda kujiunga na klabu yake hiyo ya zamani nyingine ambayo kwa sasa hivi ameachana nayo na yuko na klabu nyingine tofauti. Lakini pia aliwahi kung'ana na Simba, Wekundu wa Msimbazi Simba, na akakipiga Slavia ya Belarus sasa hivi. Lakini habari za uhakika kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba kama mastaa hao wawili wakisaini ishu ya Mghana Michael Sarpong na wa Rayon Sports kiungo Ali Niyonzima itakuwa imeshakwisha kumalizika rasmi kama Heritier Makambo, ambayo pia upepo umebadilika na kufuta kabisa uwezekano wa yeye kurudi tena Young Africans kwa wakati mwingine, kwani ndio ilikuwa taarifa kubwa inayozungumzwa kila mahala katika wakati ambao tulikuwa tukitazama taarifa mbalimbali zinazoendelea. Lakini taarifa za ndani ya Young Africans ni kwamba GSM kupitia kwa mkurugenzi wake mhandisi Hersi Said tayari ameshakamilisha mazungumzo ya Yakub kwa kiasi kikubwa, na sasa mapambano ya Kotei ambaye awali alianguka ama aliondoka pia akidai kurudi Tanzania ama alinukuliwa akitaka kurudi Tanzania na kuichezea klabu nyingine mbali na Simba, kunaweza pia kuwaudhi mashabiki wa upande wa Young Africans kama kauli hiyo ikinukuliwa vibaya kutokana na kile alichokizungumza wakati hata nilipozungumza naye na kuweza kujua kama akirejea Tanzania atataka kwenda kucheza katika klabu gani pale ambako tulisikia tetesi pia za kuhitajika na Young Africans. Lakini Yakub ambaye pia amemaliza mkataba wake na Asante Kotoko na Young Africans imemnasa baada ya kumaliza ishu na meneja wake wa ukweli, kazi ambayo Simba waliiona na kama wameyumbishwa hivi kwa kutokujua kinachoendelea, nani anamiliki mchezaji, nani anamiliki mchezaji huyo ambaye thamani yake ni dola 150,000 sawa na milioni 340 hivi za Kitanzania, ambazo hata hivyo Hans van Pluijm amewaambia Young Africans wasimshushe zaidi ya hapo. Lakini wakala wa mchezaji huyo anaishi Ufaransa, Alfred Raul, ndiye aliyethibitisha kwamba kupitia Mwanasport kwamba Yakub anakuja Young Africans baada ya kujibiwa hivyo na meneja mchezaji huyo, kila kitu kinakwenda vizuri kama kilivyopangwa. Lakini Yakub yupo kwao Burkina Faso kule, ndege zikianza kuingia na kutoka, basi atakuja Ghana na hapo kuunganisha Tanzania. Washakubaliana kila kitu, hata mchezaji ameniambia pia kuhusiana na swala hilo aliyezungumza Raul ambaye yeye ni meneja mchezaji huyo. Lakini taarifa zaidi zinasema kwamba pande hizo mbili tayari wamekubaliana, huku upande wa mchezaji huyo ukisaini makubaliano maalum ya awali katika kujihakikishia kwamba biashara hiyo inakamilika. Tafsiri rahisi ni kwamba hakuna tena nafasi ya kiungo Ali Niyonzima ndani ya Young Africans, kwani Hersi Said akitua Ghana atamalizana na Kotei. Young Africans inamtaka Kotei kwa nguvu, kwani itakumbuka kwamba alidengua mara ya kwanza akiwa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, akiona kama akifanya hivyo atakuwa ameumiza Simba. Hata hivyo, usajili wa Yakub ndio umemshtua zaidi Kotei kuwa jamaa watamu zaidi na hawana njaa tena kama alivyoiacha awali. Haraka ama harakati zake pia aliposikia tu bado wanamuhitaji akaomba kutumiwa mkataba kwanza kujiridhisha kama wako serious. Lakini mambo mbalimbali ya mambali na meneja wa Yakub ambaye pia amefanya mazungumzo na Kotei pia ni winga Bernard Morrison na beki Lamine Moro ambaye wameambia kwamba sifanyi makosa kuitaka Young Africans ama kutua Young Africans, ambako Mwanasport pia gazeti pendwa la michezo hapa nchini limeweza kufanya mazungumzo maalum juu ya hicho kinachoendelea na kuthibitisha kwamba kama dili hizo mbili zitakamilika vizuri, basi moja kwa moja usajili wa Sarpong kutoka Ghana, Niyonzima raia wa Rwanda utakufa rasmi. Pia nafasi ya Heritier Makambo mzee wa kuwajaza ni finyu kurejea Young Africans, ikiwa ni mara baada pia bosi wa Horoya Antonio Soure ambaye ni shabiki mkubwa wa mkongomani huyo kubadili gia angani ya Kigoma kumwachia striker huyo akitaka kupewa muda zaidi wa kufikiria ofa ya dola 70,000 ambayo imewekwa mezani. Makambo amebakiza miaka miwili katika mkataba wake na Horoya staili ya kutumia nguvu ya akili ya kufunga ama kuweza kuona namna gani pia inayotumia Yakub, lakini amefanya pia mabosi wa Young Africans kumtaja kwa jina la utani Dume la Nyani, na kwamba sasa wote wamekubaliana dili hilo. Lakini kocha wa zamani pia wa Young Africans, namzungumzia Hans Pluijm amewaambia Young Africans kwamba Ghana kuna wachezaji wengi wazuri, huyo Yakub ni mzuri lakini sio hali kama anavyosema. Nikipata muda naweza kuwatafuta wachezaji wazuri ama kuwatafutia wachezaji wazuri wenye bei za kawaida kuendana na kile ambacho mnakitaka, lakini pia kuweza kufikia katika mwafaka huyu. Lakini upepo umebadilika sasa, tunatazama hapa na hichi ni moja kati ya kitu ambacho nadhani pia kinatupa picha halisi ya kile kinachoendelea katika mataifa wenzetu, lakini pia katika usajili, kwa sababu ukiangalia James Kotei ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alitajwa kwamba huenda akatua tena nchini Tanzania, lakini yeye mwenyewe pia akidengua ama kukataa kabisa kujiunga na klabu nyingine iwayo yoyote Tanzania zaidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwani ni miongoni mwa klabu alizozitumikia kwa mafanikio makubwa, lakini pia kwa mapenzi makubwa. Paka anaondoka hakukuwa na ugomvi wowote baina ya Simba na yeye, ni mapendekezo tu ya mwalimu aliyokuwa mwalimu kipindi hicho, namzungumzia Osams Patrick. Lakini baada ya kutua kwa Sven Vandenbroeck ameonyesha kama kuwa na nia ya kurejea nchini Tanzania, kitu ambacho pia huenda kikaongeza chachu kwenye usajili wa dirisha litakalofunguliwa kubwa, ambayo huenda pia ikaleta picha ya aina nyingine tena kama atafanikiwa kujiunga na miamba hao wa soka nchini Tanzania, mabingwa kihistoria Young Africans, basi hii itatengeneza picha nyingine ambayo huenda kwa upande wa Simba isiwe nzuri sana, kwa sababu ni mchezaji anayewafahamu vizuri, alicheza nao kwa muda mrefu, lakini kauli yake ile aliyoitaja mwanzo kwamba hawezi kujiunga na Young Africans itabaki kuwa kauli ya aina gani kwa mtazamo, lakini pia katika uchambuzi wa kina unaweza ukaniambia pia kupitia kwenye comment hapo. Baadaye hapo mimi nikasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Nitambue uwepo wa kina Octavian Francis, wadau wetu wengine mbalimbali ambao wanaendelea kuacha maoni yao. Wako watu mbalimbali ambao tumeendelea kushirikiana kwa pamoja, lakini kubwa zaidi unaweza ukahakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini ukaribishe wengine pia waweze kupata taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi, maelezo, taarifa pamoja na habari kwa undani zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Karibu sana, ungana nami wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Umesikia taarifa hiyo ya James Kotei kuweza kujiunga na Young Africans. Kwako wewe kama shabiki wa soka, mdau wa soka, lakini pia hata mpenzi wala wapenzi wapendwa kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwenu nyie mnaionaje hiyo na mnafikiri ikiwezekana itakuwa ni usajili wa aina gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na utaumiza kiasi gani, lakini pia Young Africans watafaidi kiasi gani? Karibu sana, yaache maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Salamu alaikum